Katoka kiti hoi.
Mganga alikuwa hatari. Mganga alikuwa hatari, wacha kiti achoke tu. Patu, mbili.
Sio kesi, ngoja turuke ukuta kwanza tuka.
Ukatoe vile vitu vizito. Unajua yule kipa alisimama mwanzo kapiga jicho kwa watu waona kama hamwangalii, kumbe uwanja mzima unamwangalia yeye. Akaweka vidole vyake pale. Watu kasema hata mkiweka zitaingia tu. Mbona goli haziingii bana? Kipindi cha pili na katoka kaingia. Kwanza wakati anatoka pale kakichukua akaondoka nacho. Kwa sababu salijua na mia goli lingine. Karudi kacheza cheza, katupoteza maboya kachomeka. Watu tunamuona. Watu wenye hasira kali, watu wasiopenda Simba ifungwe, watu wasiopenda Simba ipoteze pointi 3. Watu wale ambao wameshaunda tatu safi hawakukubali kitu kama kile. Watu wakavua mashati, baki na singlet nyeupe, umjui ni wa timu gani wewe utajua.
Huwezi kumjua.
Kwanza mimi mwenyewe simjui wa timu gani alioingia pale.
Labda shushushu.
Umeona? Yule shushushu tukaenda pale, wa kwanza kaingia pale kakikosa ujue. Wa kwanza kasachi kakikosa, hajakiona.
Hajakiona.
Wa pili bwana, Kaenda kaminyana nacho. Bwana Kizito alipita pale atuhalisia bwana. Bwana Kizito ukiinua hivi akiinuki afu kidude kidogo tu.
Unavunja mgongo.
Kaminyana nacho kiki kakitoa. Huyo akapanda, huyo akaondoka zake.
Bwana.
Bwana.
Yote kwa yote mmeshinda. Chama bwana akipiga au ni kitu, akipiga au ni kitu, kimetoka tu. Imo.
Tena bonge la goli, sio goli dogo, bonge la goli kuonyesha kwamba alikuwa na uwezo wa kufunga hata 8 leo peke yake, umeona? Lakini tu wao walikuwa wanafanya vitu kama hivyo. Afu TFF ijaribu kuangalia hivi vitu. Unajua hata timu nyingine ndio maana National Ahli walikujaga na mapipa nini sijui. Wanaamini hivyo vitu Tanzania tunavifanya sana. Lakini mimi naamini Tanzania tunacheza sana mpira kuliko hivyo vitu. Umeona? Lakini kuna timu nyingine ambazo zinakaa ndani ndani huko ndo zinakuja na hizo na hivyo vitu. Umeona? Lakini si huku dao tunaenda kuvichukulia wapi? Huku mjini bwana. Hivyo vitu si hatuna. Hatupendi kwanza, hatushabiki hivyo vitu sisi. Umeona? Lakini timu nyingine zinaenda kuharibu mpira. Kwa hiyo tumeona mpira ni mgumu sana kwa sababu wao wamefanya vitu vya ajabu ambavyo havina maana. Hii kitu TFF angalie.
Wanasema mtashinda mechi zote, nafasi inabakia pale pale. Unaombea nini watani wako mpaka sasa hivi? Bado moto ni kweli unawaka kweli kweli.
Unajua sisi ni ile timu ambayo tunaenda kuigeuza Young Africans kama ule mdoli wa chooni. Atakaponata atanata hapo hapo. Umeona kila mtu akija anaangalia tu sana mahali ile, huyo anapita anaenda chooni afanya anaondoka. Nataka tumfanyie hivyo kwa sababu kuna mechi hapa ataona kabisa kwamba yeye mwenyewe ana lose, kashaanza hivi. Ana lose, akija akipigwa na Mamelodi tena ata lose zaidi. Sisi tunachenja mbuga. Sisi tunampiga National, tunakuja huku ligi tunawapiga timu zilizobaki huko, tunapiga, tunakuja tukutana naye, tunakunguta na yeye, afu wao tunaenda kwenye ubingwa. Taratibu.
Unataka kunguta huyu huyu aliyekupiga goli 5 huyu, unataka kukunguta huyu.
Zile 5 ule ni mtego tukumwachia tufunge 5. Ule ni mtego atakiwa ajue. Sasa si hatuendi kumfunga 5, hatutaki kumfunga nyingi. Tunaenda kumfunga goli kidogo tu. Tunaenda kumfunga goli 2 3. Zinatosha. Au tumechukua pointi 3, mchawi pointi 3. Ndio maana sisi sasa hivi tunaita tatu safi. Sisi tunahitaji tatu safi sasa hivi. Umeona tunachukua tatu safi au tunaendelea na safari yetu. Wale tumewakosa, tumewakosa, tumewakosa. Yaani tumekosa ubingwa, tumekosa, tumekosa. Tunaweza tukananiona pointi 3, tukawazidi pointi 3 au 6.
Bana, vita iliyokuwepo Simba sasa hivi ni dhidi ya Al Hilal ya Sudani bwana, kumtaka Mpumelelo Dube. Ni kama hii vita mtaishinda au kuna timu hapo mnahisi itaingilia kati hapo?
Bana, kiukweli kabisa Dube ana target zake. Simba wamepeleka tu ofa, lakini Dube ana target zake. Sababu kuna watu waliomshawishi. Umeona bwana yeye, na watu wametia hela kweli kwa Dube. Wamnyofoe pale. Umeona kwa sababu wameona striker wao hawezi kazi. Umeona. Kwa hizo taarifa ambao wanani kwamba Simba tunamhitaji, ni kweli tumetuma ofa, lakini mimi naamini kabisa Dube ana target zake, maana mpaka sasa hivi hajajibu chochote. Umeona wakala wake yule hajajibu chochote. Katulia kimya, kajibu tu ya Al Hilal kule kwamba huko hahitaji kwenda kufanyaje? Kucheza. Ana target zake. Dube yule alisema yeye anataka kucheza timu ya taifa, lakini haonekani kwenye timu ya taifa. Na akicheza huku anaona nikicheza huku siwezi kutoboa kucheza timu ya taifa. Nicheze klabu gani? Ana klabu zake mbili ambazo kwa amezichagua, anataka kucheza Simba au Yanga. Umeona? Lakini huku kwa Simba sisi hatujaanza process za kunyoosha mkono kutia kibunda atoke Azam, lakini kuna timu imetia kibunda atoke Azam. Hizo ni figisu.
Hii pia unaweza ukaijua huyu.
Kigamboni FC.
Kigamboni FC.
Umeona ndio wametia hiyo, ilifanya wafanyaje? Wamnyofoe pale. Sasa hivi wamekaa kimya, wanajifanya kama sio wao. Kumbe ni wao ndo wanamtaka Dube.
Umeona? Lakini sisi Simba tumetuma tu ofa hiyo, lakini yeye tayari ana target zake. Umeona tayari kashaidiwa kiasi gani, ndio maana unaona katulia kimya, kashaidiwa kwamba nitalipwa kiasi, nitalipa kiasi hichi basi. Kwa hiyo sisi tunajisumbua tu.
Mmeshinda leo game hapa dhidi ya Mashujaa, game inayofuata ni mtani wako dhidi ya Azam. Hao ndio washindani wako wawili hawa. Kwanza hapa nani ambao unamuombea njaa?
Mimi naombea Azam ashinde. Azam akishinda, japo ana nafasi ngumu sana Azam kushinda, lakini atashinda, mimi naamini.
Imani yako inakupa hivyo.
Imani yangu sababu si upo unanio Sopu. Sasa tunajua Diarra na Sopu hawapatani. Kwa hiyo mimi naamini tu atashinda.
Huku Dube mpatani naye, huku Sopu hapatani na Yanga.
Huku Sopu hapatani na Yanga. Ndio shida. Kwa hiyo Yanga wameakanyaga msimu huu. Sopu anakuja na hasira na anaenda kucheza kwa Mkapa pale. Huu uwanja si wana nani zao. Umeona kuna kipindi fulani walishindwa, walitoka saa 6 huko juzi juzi tu hapa akataka sisi tufungwe. Lakini haijawezekana. Ndio hivyo kila siku mambo yanakuwa hivyo. Lakini wao wanaenda kucheza kwa Mkapa kule. Kule hamna mtu anaingia kufanya hivyo vitu. Ule uwanja tayari una mashindano ya dini, sijui masuala ya dini hayo. Kwa hivyo vitu haviwezi kukaa mule, vitakimbia vyenyewe. Umeona? Kwa hiyo mwisho wote watacheza weupe.
Kiufupi watacheza wote weupe.
Hakiwezi kuwezekana pale mashindano ya dini pale, dini pale kunapotea ule uwanja, vitu vikija vinaelea hewani, haviwezi kwa nani. Kwa hiyo Yanga wanagongwa kwa sababu wanaweka wachezaji wao pembeni waje kucheza na Mamelodi. Sasa wafanye hivyo kwa Azam tena tuone.
Hawezi kukosekana hao.
Hawezi, ndio mafiga yao. Yaani wale bila wale wachezaji ambao wanategemewa, hamna Yanga. Yanga unaiona wapi? Unaenda kuipatia wapi? Yanga ina wachezaji watatu ambao inaisaidia Yanga. Watatu muhimu ambao wanaisaidia Yanga. Wakiwa wao wakiweka tu nje, Yanga inalegalega ile. Umeona? Diarra akiumwa, mechi zote Yanga anapoteza.
Bana, mimi nadhani tutakutana kwa Mkapa. Au hautokuja?
Au nakosaje?
Kwenye burudani tena?
Aso kwenye burudani. Sasa hivi naenda mguu ndani mguu nje. Nakaa hivi. Naangalia Kama shati umeona t-shirt huku na huku atafungwa nani?
Kama shati yako ilivyo.
Atakayefungwa na enjoy huko huko.
Basi sawa.
Nashukuru ndugu yangu.